Karibuni tena wabunge kwenye Original East Media. Basi kwa siku ya leo nimeamua niwasongezee story ya mrembo mmoja kutoka nchini Kenya. Mrembo maarufu sana na huyu mrembo si mwingine bali ni Huddah Monroe. Kama wabunge mnakumbuka, miezi miwili iliyopita tuliwaletea story ya Huddah kuwa amefulia Dubai. Na tukasema kwamba itabidi Huddah amechonga viazi kwa sababu anga alilokuwa analitegemea Huddah lilikamatwa huo huo wakati. Kama mnamkumbuka Hushpuppi, Hushpuppi alikuwa ni danga la karibu sana kwa Huddah. Na ndio sababu hata alipokamatwa Huddah alikuja kwa mitandao akaanza kucomplain kwamba watu wanafurahia wenzao wakiwa kwenye mabaya. Basi sisi tulikuwa tunamuwatch Huddah kwa makini tuone atachukua step gani baada ya hapo. Kama mnakumbuka kwenye peji zetu za Instagram tuliwahi post video kama mbili hivi za Huddah akidansia Waarabu. Yaani Huddah alikuwa amefulia kabisa, amebaki anadansia Waarabu akiwa uchi ili apate pesa. Basi kama mnavyojua Wakenya walivyokuwa na akili, Huddah hakuishia hapo. Aliendelea kutafuta pesa na ndo hapo Huddah alipata idea ya kufungua OnlyFans account. Kwa kweli Huddah ndiye alikuwa mrembo wa kwanza kuanzisha kitu kama hicho nchini Kenya. Wengine walifanya kumuiga na kumkopi kama kina Vera Sidika. Binafsi kitu ambacho nakipenda kwa Huddah Monroe ni sababu Huddah huwa hafichi anachokifanya, na Huddah huwa anasema kama wanavyosema wazungu, call a spade a spade and not a big spoon. So Huddah atakwambia tumia ulichonacho, pata unachotaka. Sio kama wadada wengi wa Tanzania ambao wanajifanya mimi huwa sifanyi hiki na huwa sifanyi kile, lakini kisirisiri wanafanya na wanagawa hata kwa bure, kwa bei ya chumvi kama anavyosema Huddah Monroe. Basi mrembo huyu Huddah Monroe ni kweli alidhalilika sana huko Dubai, alidansia Waarabu uchi. Yote haya sababu sponsor wake Hushpuppi alikamatwa na Interpol kama mwizi mkubwa dunia nzima. Basi Huddah na akili zake za Kikenya, kama tunavyojua wanawake wa Kikenya wanajua kutafuta pesa sana, Huddah aliamua afungue hiyo wanayoita OnlyFans. Na hivi karibuni mrembo Huddah amefunguka alipata pesa ngapi kutokana na hiyo OnlyFans. Kwenye hii OnlyFans ulikuwa mashabiki wa Huddah wenye kulipa na kujiunga wanapata picha za intimacy, yani picha za uchi pia za Huddah ambazo hazijaonekana popote, ambazo ni exclusive kwao. Basi Huddah ametueleza kwamba kutokana na hii OnlyFans account amepokea dola 45,000 za Kimarekani. Isitoshe, mrembo huyo aliongeza na kusema kwenye account ya hiyo OnlyFans account bado kuna dola 7,000 za Kimarekani. Basi hapa inafaa wengi wetu wajifunze kwamba hata ukifulia usiogope, manake mtu kama Huddah tulimcheka huku kwenye mitandao, lakini unaona alitengeneza pesa nzuri na pesa ambayo imepata kumsaidia kusurvive wakati wa corona. Basi Huddah alisii kila mtu usiogope wala usione haya kwa hasu zako binafsi unazozifanya, manake ukifulia hakuna atakayekuja kukusaidia. Basi baada ya Huddah, mrembo mwingine aliyemkopi Huddah alikuwa ni Vera Sidika. Kujoin OnlyFans ya Vera Sidika ilikuwa ni dola 30. Vera alikuwa anaomba watu kila siku wa subscribe kwenye hiyo OnlyFans account yake ili wapate video zake za kutwerk na video zake za uchi, kama mrembo huyu tunavyomjua anapenda kuexpose mwili wake. Na kama anavyotueleza yeye mwenyewe husema mwili wake ameutengeneza kwa pesa nyingi sana na mwili wake ni capital yake, so lazima aonyeshane. Si Vera alieleza kwamba wakati wa corona masponsa hawapo, wapo ndani na wake zao na ni lazima watafute mbinu zingine za kutafuta pesa. Wakati Vera anawasihi watu wa subscribe kwenye OnlyFans account yake, aliongeza kwa kusema kuna nafasi ya kila mtu kupata pesa, sababu watu walimwambia wewe umemkopi Huddah. Aliongeza kwa kusema ndio sababu matajiri huwa wanazidi kuwa matajiri, sababu wao wana kiu ya pesa. So kama tunavyoona warembo wa Kenya japokuwa huwa hawajui kusave ama huwa hawajui kuinvest vizuri, masocialite hawa wana akili nzuri sana za kutafuta pesa kwa kirahisi, sio kama madada zetu wa Tanzania. Basi mtazamaji, usisahau kusubscribe na kuweka on notification yako, kwani sisi tunawaletea umbea kutoka kila mahali, na kusii utoe maoni yako na usisahau kulike na kucomment. Tukutane wakati mwingine. Mimi na sign out, kwa heri.